Ahlan wa sahlan, marhaba bikum popote pale ulipo, karibu sana katika uga huu wa Dandora, ligi kuu taifa la Kenya, msimu mwaka 2024 mwaka 2000 la Dandora. Mchezo wa soka popote pale ulimwenguni, lazima jambo hili uweze kuliona. Fair play, baadhi yao ni marafiki wanajuana. Kikosi cha Ezekiel kwa na mfumo wa 4-4-2. Edward Olaka atalindwa na Charles Ouma, Victor Okello, Derrick na Nico Eba. Eneo la kati mfumo wa 4. Ezekiel Sacha Kwana ndio mwalimu mkuu kwa faida ya Sofapaka batoto ba Mungu. Ana picha ya kumbukumbu Pilato wakati hii leo ni Isaac Hamisi anasaidiwa na Oliver Odhiambo, Fanuel Muyalele. Mathare United Slum Boys, bingwa mwaka 2008 wa ligi kuu taifa la Kenya, wapo chini ya uangalizi wa John Kamau Guardiola. Steven Njuge anaaminiwa tena, Michael Onyika yupo nje na majeraha. Guardiola mzee wa tiki taka umekuwa na kikosi ulipo. Assalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako. Ligi kuu taifa la Kenya, Sofapaka yupo nyumbani, Mathare United yupo ugenini. Raundi 29, mechi nambari 254 inakutanisha miamba wawili, bingwa mwaka 2008 Mathare United, bingwa mwaka 2009 Sofapaka. Hii ni sauti ya beki ya Sebirika Ali Salim, nitakuwa naye kwa 90 zote. Siache nahodha huyo, pasi yake imekatwa na Humphrey Mieno, wazoefu kwa wazoefu, inapigwa pasi sasa, Edward mekataa Steven Njunge. Good goalkeeping, lakini perfect timing yake Njunge. Edward Omondi 1v1. Humphrey Mieno alipiga pasi bora kweli kwake Edward Omondi Ondimo 1 on 1, lakini hapa atapewa sifa sana Steve Njuge. Alitoka akajifungua mwili, akajifanya wide, akajifanya broad, akaufungua mwili wake, mwisho wa siku mguu wake kuzuia mpira ule usiende kwenye lango. Steve Njunge. Wayne Davin Otieno ana kasi na ni mzuri kuondoka na mpira. Jaco Ng'anya Okelo anaipiga mwenyewe. Aliondoka na Wayne Davin, kamshikia Jaco Ng'anya Okelo, kataka kuipeleka vivyo hivyo mpaka kenda kaigusa Steve Njuge, na anatoa maelekezo au kwanza subiri wenzake wafike kabla ya kuweza kuunganisha shambulio. Wanahitaji sana wachezaji ambao watawasukuma mbele na kumfanya Derrick Kanami kujihisi kama na wenzake vitani. Pasi na kama ilivyo sasa, ambaye anajihisi yuko peke yake ikiwa anapambana katika vita vya mabeki wa nne, lakini mara nyingine matatu akiwa na rest defense ya mabeki watatu. Bramwell Simiyu Tamasha, upewe nini Bramwell? Steve Njuge kwa mara nyingine one on one ameizuia. Ian Omondi Onyango alifanya nini? Lakini Bramwell alikuwa na nafasi ya kumpa Edward Omondi ile selfish, ameshindwa kutumia nafasi. Lipo karibu tena kwa kipindi cha pili, 45 za lala salama katika mchezo huu wa Sofapaka dhidi ya Mathare United, round ya 29, mechi nambari 254, ligi kuu taifa la Kenya msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Hii ni sauti ya beki asiyepitika Ali Salim, nipo naye kwa dakika zingine za kumaliza mchezo siku ya leo. Tumemla ng'ombe nusu na kula nusu nyingine. Ipoteza Douglas Koech Kibet, Edward Omondi, Douglas Kibeti anao bado kwake Edward Omondi, fanya nini? Lakini hapa ndipo maelewano mazuri yake Douglas Kibeti na Edward Omondi Ondimo ndio aliobeba bahati ya Mathare. Musa Masika Chovu Nyama alifunga mabao mawili, anachukua nafasi yake Derrick Kanami, funga mawili katika mchezo wa mwisho dhidi ya Tusker FC. Ndimo Upande wa pili sasa Musa Masika la kideo hili ambalo aliandaliwa, lakini tekniki ya kupiga mpira ule haikuwa ya kawaida. Power and precision, hawezi akalaumiwa kabisa Edward Olak. Angefanya nini? Angefanya nini? Matthew Mwendo anaileta ndani huku kichwa kile amekataa kwanza. Oh, oh, oh. Wilson Obungu anashangaa haijaingia hiyo, wanaulizana haijavuka, haijavuka. Si mwanzishi, najua kwa nini anakuja kipindi cha pili. Mara nyingi wachezaji kama wakileta kipindi cha kwanza inakuwa tofauti, lakini mwisho wa siku timu zote mbili zi tayari kuweza kuridhika na alama moja kwa siku ya leo. Haikuchukua muda mrefu tu pale alipofunga Edward Omondi Ondimo, alipofunga tu hakukaa sana, dakika mbili baadaye akajibu mapigo Musa Masika Wanyama. Mwisho wa siku inaisha sare ya 1-1. Super sub kwa mara nyingine, ilimchukua dakika 3 tu tangia kuweza kuingia kuweka goli kwenye nyavu. Maua aliyoanza ndio maua ambayo furaha yao haikukaa kwa muda sana, ikajibiwa mapigo na Musa Masika. Mwisho wa siku imetamatika Sofapaka 1 Mathare United 1. Umekuwa nami beki asiyepitika Ali Salim. Till next time, goodbye.